And it's another time tunakutana tena kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. It's your boy Sam right here. Of course, time kama hii tunakuwa hewani tukipeana zile habari za burudani na za kuburudisha pia na kusanua kama kawaida kwamba unaweza ukacheza tatu mzuka popote pale ulipo Tanzania na kushinda uwezavyo. Kila baada ya lisali moja, kila baada ya dakika 60 unaweza kucheza tatu mzuka na kushinda. So play and win popote pale ulipo. Kama unatumia Airtel au Tigo, option yako ya kuchagua ni option ya kulipa bill. Kama unatumia M-Pesa, option yako of course ni kulipa kwa M-Pesa, alafu unaweka ile namba yao ya kumbukumbu ambayo ni 555111 inakupeleka kwenye hatua ya pili ambayo ni hatua ya kuweka namba zako tatu za bahati 664, bila kuacha nafasi unaandika EATV na kupeleka kwenye option ya tatu ambayo ni option ya kuweka kiasi cha pesa ambacho ungependa kucheza siku hiyo. So play and win, tatu mzuka. Karibu sana kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Yes bana, leo kwenye ENEWZ ya EATV usipitwe na story kubwa. Baraka the Prince kwenye ENEWZ leo anafunguka. Je, ana ugomvi na Alikiba? Kuna beef linaendelea au ameshayamaliza?
Tuna muda kidogo hatujawasiliana, lakini nadhani tunaonana kwenye mashow, kwenye nini na nini.
At the same time, Chemical, female rapper kutoka hapa Tanzania, Chemical Mini Mkale anasema kwamba hafanyi mziki kutafuta mabwana.
Unajua kuna urembo na pia wife material. Mimi nishatongozwa mpaka kwenye vituo vya habari, umeona.
Yes bana, kwenye KKM leo kutoka katika mitandao, what's trending in Bongo. Wewe ni miongoni mwa watu ambao unafuatilia ngoma mpya za Bongo Flava, utakuwa umesanuka kuwa Young Dee ametoa rekodi mpya inaitwa Kiben 10 na amemshirikisha Dayna Nyange. Tayari ameshaanza kusambaza hiyo kazi. Mr Nice ameisikia hiyo rekodi. Kama pia ni miongoni mwa watu ambao umeisikia, utajua kwamba kwenye ngoma hiyo kuna sample, umeona bana, ya baadhi ya mashairi au kionjo ambacho kimeshawahi kutumika kwenye ngoma ya King'asti ya Mr Nice from way back in them days. Young Dee amekuja amechukua ile sample akaiweka kwenye ngoma yake, na naamini kwamba amefanya hivyo bila ruksa, umeona bana, ya Mr Nice. Kwenye Instagram ya Mr Nice ambaye anatumia Nice Mkande 41 ameandika, nadhani ni wizi na ni aibu kuchukua kazi ya mtu na kuirudia tena kwa manufaa yako binafsi bila hata kuomba ridhaa yoyote toka kwa mwenye kazi yake. Ni wizi ambao serikali na jamii nzima inakuwa ikipiga vita every day na ni kosa kubwa kabisa kisheria. Mr Nice anaendelea, huyu msanii anayeitwa sijui Young Dee mwelezeni asije kutafuta huruma yangu hapo baadaye, maana haitokuwepo. Tarehe 5 mwezi wa 12 2017 ni Mr Nice akilalamika juu ya sample ambayo imetumika kutoka kwenye wimbo wake kutoka kwenye wimbo wa Young Dee Kiben 10 featuring Dayna Nyange. Ni miongoni mwa story ambazo zina trend kinoma Bongo, utazidi kuifuatilia kujua Young Dee anasemaje. Alishawahi kujaribu kumcheki Mr Nice juu ya hii sample. We'll follow up on that. Hiyo ni KKM kutoka katika mitandao kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV.
Wei wei wo. Wei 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 wo. Wei wei wo. Wei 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 wo.
Yes, bana, it's your boy Sammy Sago right here kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Baraka the Prince right now kwenye ENEWZ of course ni baada ya post ya kumtakia kila laheri kwenye siku yake ya kuzaliwa msanii Alikiba. Kama ukirecall miezi kadhaa iliyopita Baraka the Prince alitimuliwa kwenye record label ambayo alikuwa pamoja na Alikiba, anaizungumzia Rockstar 4000, na miongoni mwa mambo ambayo alizungumzwa kwamba yalisababisha Baraka the Prince kutimuliwa kutoka kwenye label hiyo ni kutokana na mambo yake ya kitoto. Umeona bana, akili za kitoto tu kama ambavyo Alikiba alidescribe wakati ule. So basically ilipigiwa mstari hii situation kuwa ni beef kati ya Alikiba na Baraka the Prince. Leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV tumezungumza na Baraka the Prince kuhusiana na story mtaani ambazo zinazungumzwa kwamba kwa sasa ameanza kujipendekeza tena kwa Alikiba, ndio maana amempost ili Alikiba amsajili tena back kwenye Rockstar 4000. Kuna ukweli juu ya hili? Baraka the Prince amefunguka.
Mimi sijawahi kuwa na matatizo na Ali. Sijawahi kuwa na matatizo naye kabisa, wala sijawahi hata kufikiria kuwa na matatizo naye. Au matatizo ni midomo ya watu tu ndo anatengeneza, lakini mimi sijawahi kuwa na matatizo naye. Mimi kutaka kuondoka kwenye kampuni yao ya kazi sio kwamba ndo na matatizo nao au na matatizo naye. Hii ni kazi tu, mimi naweza nikahama ofisi yoyote, ni kama ambavyo hata wewe unaweza ukahama East Africa ukaenda ITV ukaenda Capital TV, inawezekana, si ndio? Yeah. Kwa hiyo sio kwamba eti na matatizo na Alikiba au na matatizo na mtu yoyote. Sijawahi kuwa na matatizo wala sitegemei wala sikutarajia kuwa na matatizo na mtu yoyote.
Pengine ulivyomuishi kuna watu nadhani wamechukulia tofauti, sio? Hii umeiona mwenyewe kwa picha hiyo, wewe umeiona hiyo?
Yeah, watu wengine wanaweza wakachukulia tofauti. Kila mtu anaweza akaichukulia vile ambavyo anafanya, lakini mimi Baraka the Prince waga naishi kama mimi. Siangaliagi eti nimemridhisha nani au nimefanya kwa ajili ya nani. Kwa sababu najua haya ndio maisha yangu, mimi najua nataka kufika wapi na najua na plans gani kwenye maisha yangu. Kwa hiyo ambaye eti kachukizwa kwa ajili ya mimi kumuishi Alikiba happy birthday au hao ambao wamefurahia, it's okay, kwa sababu hii ni personal life yangu. Sidhani kama kuna mtu anaweza kuingilia ni kuniambia eti niishi na nani poa, nani nisiishi naye poa. Hayo sasa ni mamlaka yangu mimi mwenyewe kwamba nimposti mtu au nisimposti. Kwa hiyo mamlaka yangu yakiniruhusu kumposti au kumuishi mtu birthday, so sio tatizo wala sio kosa, kwa sababu sina matatizo naye na sio pia kitu kibaya kumtakia mtu heri ya siku yake ya kuzaliwa. Yeah.
Kwani ni kweli toka umeamua kutoka kwenye kundi ambalo yeye yupo Alikiba, ilitosha au imetosha kupunguza ukaribu wako na yeye na urafiki, yani kwamba muwasiliani tena?
Sidhani kama kwa hivyo, sidhani, japokuwa tuna muda kidogo hatujawasiliana, lakini nadhani tunaonana kwenye mashow, kwenye nini na nini.
Peace.
Tunaonana kwenye ma social network.
Peace.
In peace kabisa, sina matatizo na mtu yote. Yeah, sina kabisa matatizo, sio hali tu, sina matatizo na mtu yote ambaye unajua ushaambiwa mimi na matatizo naye. Sina matatizo na mtu yote. Yeah.
Nikakosa na maraha tele ya kwako nimekumbuka, kudeka na kubembeleza ninapokasirika. Ole, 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 ole.
Yes, bana, a female rapper Chemical. Anajiita mwenyewe Chemical, mimi ni mkale. Yeah, we gotta give a shout out to Chemical. Amegraduate mwaka huu of course. So beauty with brains, at the same time she's talented. So ni miongoni mwa wasanii ambaye tunamtabiria kwamba atakuja kuwa na mafanikio makubwa sana kwenye mziki wake, lakini pia kwenye maisha yake. Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV leo anazungumza juu ya sababu za kufanya mziki. Anasema kwamba hafanyi mziki ili ajipodoe sana, ili atafute mabwana. Umeona bana? At the same time Chemical anamfungukia Rado ambaye ni star wa filamu Tanzania, akisema kwamba hamjui Rado mwenyewe ambaye alisema kwamba eti Chemical hafai kuwa wife material. Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV leo tunaye Chemical.
Mi sichukulii kwa ubaya kwa sababu nachoamini kwamba kila mtu anaanza kitu kwa nia gani. Mi nilianza mziki sio kwa namna ya kutafuta mume, sio kwa aina sio ya kutafuta nini. Nilianza mziki kwa sababu nilikuwa napenda mziki, lakini pia ni kama kazi yangu ninayofanya, umeona? Lakini pia kuna mtu mwingine huwezi ukajua yeye anaanza bongo movie kwa sababu gani. Kwa hiyo mimi hata sikuleta ile okay ngoja niweke urembo. Yaani in short mimi sehemu nilofikia sijafika kwa slope. Nimepigana mpaka nikafika hapa nilipofika, sawa. Kuna support za watu, support za media, support za nini, vitu kibao, lakini kuna nguvu kubwa ambayo nilitumia mimi. Mimi nilikuwa siwezi kusema kwenda sehemu mtu sijui akasema okay fanya hiki mpaka sijui ni tufanye hivi, mimi na wewe labda tuwe kwenye mahusiano au nini. Sijawahi kukubali hicho kitu kwa sababu nilikuwa naamini na uwezo wangu wa kufanya hivyo. Kwa hiyo it depends kama wewe unataka ufanye kitu fulani, ufanye either movie ili upate wame, lazima utaonekana kama ua, lakini kama mimi nafanya lazima ujiswitch nini, ma lipstick manini, lazima ufanye hivyo.
Lazima ujiswitch, sio?
Lakini kama unafanya mziki kwa goals nyingine utakuwa tofauti, of course. Mimi naweza kusema hivyo. Yeah. Ingawa pia urembo, unajua, urembo ama kutafuta wife material, unajua kuna urembo na pia wife material. Mimi nishatongozwa mpaka kwenye vituo vya habari, umeona. Kwa hiyo muda mwingine sio mtu aangalii kwamba wewe unaonekana vipi. Kuna uzuri wa nje na kuna uzuri wa ndani. Mtu anaweza asione Chemical uzuri wake wa nje, lakini kuna mtu akaona Chemical uzuri wangu wa ndani. Na wewe ambao unaniangalia kwenye TV hauwezi kujua uzuri wangu wa ndani mpaka yule mtu ambaye anakaa na Chemical anamjua Chemical as Claudia, sio kama Chemical anamjua yeah.
Kweli wewe sio wife material kwa sababu ya usela wako, na ni kweli wewe ni msela?
Usela yani, inabidi kwanza tujue usela, what is usela? Yani mtu akisema usela anamaanisha nini? Mimi nachoweza kusema kwamba Mimi ni msichana ambaye naweza nikaishi kwenye mazingira yoyote yale. Kwa hiyo it doesn't matter mwanaume yuko vipi ama mazingira gani. Nachoweza kusema kwamba mimi nimepitia hali ambayo I can survive katika mazingira yoyote. Labda kama wakichukulia usela ndo basi mimi ni msela, umeona? Lakini in other ways wakichukulia wife material, sina experience sana na ndoa, sina nini, lakini so long as naweza nikavumilia vitu vingi, naweza nikaishi kwenye maisha namna nyingi, najua nachotaka, najua napo focus. Nikipata mwanaume ambaye anaendana na mimi malengo yangu nilionayo, naweza nikaishi
Na ukawa wife material.
kabisa.
Wife material.
Yeah, kwa hiyo wife material sio urembo tu wa nje unavyosema. Kwani kuna warembo wangapi tunajua Bongo Movie wanaolewa, tunasikia leo wanaolewa, kesho hawako kwenye ndoa. Kwa hiyo kuwa wife material doesn't mean eti sijui wewe mzuri, sijui nini na nini. Yeah. Na ndio maana nasema uzuri wa mtu uko kwenye macho ya mtu. Kwa hiyo siku mkiona Chemical kaolewa, basi ni mwanaume ambaye kweli nimempenda ama nimeona kweli anaendana na mimi na yeye kanielewa na usela wangu. Alafu mimi ni msela, najikubali mimi ni msela. Shout out kwa wasela.
Unamwambia nini Lado?
Hivi Lado ndo nani kasema? Yaani by the way unajua nimesikia sikia lakini mimi sifuatilii sana Bongo Movie kusema kweli. Kwa hiyo labda unielekeze kwanza who is Lado.
Unaniuliza mimi tena?
Sasa wewe si umeniambia Lado. Serious, who is guys, who is Lado? Ukinionyesha picha yake of course nitajua who is Lado, lakini kiukweli mimi kusema kweli sio mpenzi sana nanili wa sijui Bongo Movie sijui nini. Kwa kusema kweli na kwa ngumu pia kumjua Lado.
Nimechoka mwili kila kweli, nimechoka mai, sina nguvu za ujasiri, still I never wanna cry. One track on kando tazalinacha, kila niki work hard navuja pakacha.
Mimi nimeingia kwenye mziki najua nilichokifuata. Kwa hiyo mimi nikisikia mtu anasema sijui Chemical, sijui sio wife material, sijui Chemical, mimi kusema kweli I don't care, yani sijali, umeona. Na after all mimi mwanaume ananiona mgumu, maana yake ni mlaini kwangu, maana yake hanifai. Kwa hiyo mimi naenda na wagumu wenzangu. Wewe ukiona unamkubali Chemical ujue basi I'm your type. Ukiona siku, yani ukiona Chemical hakuvutia fine ujue basi you're not my type. Kwa hiyo hivyo yani.
Kauli yako niliyochukua ni kwamba Lado anakuona wewe mgumu, basi yeye ni mlaini kwako.
Na ugumu wa mwanaume sio kubeba mavyumo jaze nyama, no. Ila kitu kingine cha mwisho naomba unitumie picha yake WhatsApp nione, au sio?
Yes, kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV muda huu kwenye Cheche tunaiangalia Maumivu Pade, ngoma mpya ya Ali Kiba. Of course it's an unofficial release. Ni kama ni zile miongoni mwa zile ngoma au zile video ambazo alikuwa nazo kabatini, tukasema hey, mmemiss video mpya, chukueni hapo pia, angalieni mburudike. Of course kila msanii huwa anakuwa na unofficial release, na this time kwenye ENEWZ katika Cheche tumeingia mtaani na kuiangalia Maumivu Pade. Je, kwa namna moja ama nyingine inaweza ikaizidi nguvu Seduce Me, miongoni mwa ngoma kubwa ambazo zimeshawahi kuwa na mafanikio hapa Tanzania na pia Afrika nzima kwa ujumla. Leo kwenye Cheche watu wanafunguka.
Amejitahidi ujio wake saizi. Amejitahidi na japokuwa haijafikia Seduce kwa sababu Seduce imekaa muda mrefu kwenye game. Hii Maumivu ndio kaiachia juzi, lakini kajitahidi, naona kwenye video kajitahidi. Video yake of course ni nzuri, hata ukiangalia mashairi yake ni mazuri zaidi kuliko Seduce Me kwa mtizamo wangu, kwa sababu Seduce Me ni kama vile alikosa mashairi akawa anaimba si na mandinga mapya si na nini. Of course ya mashairi hayakuwa mazuri kama ukikompare na mashairi ya sasa hivi.
Kusema kweli ile Seduce Me kidogo ilikuwa iko nzuri kuliko ya sasa hivi.
Kwa hii nyimbo mpya ya Alikiba Maumivu, Alikiba nimemsikia Alikiba yule wa zamani ambayo wa Cinderella, Alikiba wa usiniseme, yani Alikiba fulani ambaye yani yani ni nyimbo fulani ambayo, lakini kuhusu yani nikisema nipambanisha nyimbo ya Seduce Me, Seduce Me kama nyimbo ya kisasa zaidi, yani ambayo biti ambazo zinachezeka klabu, yani nyimbo ambayo akisikia mtu yoyote anakuwa na feel katika moyo. Lakini nimempenda Alikiba wa huku wa zamani kwa sababu nilikuwa nimemiss kitambo sijamsikia.
Naona kama hii nyimbo aliyotoa Alikiba sasa hivi tukijaribu kulinganisha na ile ya Seduce Me, ile ya Seduce Me kidogo inakuwa ina mvuto. Hasa hasa tukiangalia dada zetu nini hapa mjini, Snapchat, mahali pote, yani kila saa ni ile nyimbo tu Seduce Me, Seduce Me nini. Kwa hiyo yani naona kama ile nyimbo itakuwa na mvuto sana kuliko hii ya sasa hivi.
Ninavyopata tabu ya dunia na mwili wangu umekwisha pia, Yote malipo ya kupenda, anayependa mwisho atatendwa. Sababu bado nakuhitaji, kwangu muhimu ni kama maji.
Cheza Tatu Mzuka popote pale ulipo Tanzania, kwenye mkoa wote, na ushinde mamilioni ya pesa. Kila baada ya lisali moja, kila baada ya dakika 60 kuna mshindi mmoja ambaye anaondoka na pesa ambazo yeye mwenyewe hakutegemea kabisa kuzishinda ndani ya hilo lisali moja au ndani ya hizo dakika 60. So play and win. Kila baada ya lisali moja unaruhusiwa kucheza Tatu Mzuka na unapata majibu yako. At the same time mkwanja ambao umeshinda wanakutumia kwenye simu yako, right? Najua umesema right. Popote pale ulipo, kama unatumia Airtel au Tigo, una option ya kuchagua ya kwanza ambayo ni kulipa bill. Kama unatumia M-Pesa basi unachagua option ya kulipa kwa M-Pesa. Unaweka namba yao ya kumbukumbu ambayo ni 555111. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni ya kuchagua namba zako tatu za bahati 117 bila kuacha nafasi, unaandika EATV. Unakwenda moja kwa moja kuchagua kiasi cha pesa ambacho ungependa kucheza siku hiyo, kama ni shilingi 1000, 2000, 3000, 4000, 5000. Play and win Tatu Mzuka na cheza mara nyingi uwezavyo. Hata usiposhinda leo, basi mwisho wa wiki pia unaingia kwenye ile Mzuka jackpot na unaweza kushinda mamilioni ya pesa kutoka Tatu Mzuka. Cheza na ushinde. Mimi naitwa Sam Misago. Check me out on Facebook, facebook.com/atv.tv. We on Twitter pia kupitia @EastAfricaTV. Asante sana kutazama show, endelea kutuma zile picha na video kwa ajili ya Hala 5. I appreciate it. Au sio? Mwaka mzima umekuwa na mimi from January to December, man. That's what I'm talking about. So much love to you and to your family na washikaji zako wote na mashabiki wote wa ENEWZ ya EastAfricaTV. Asante sana kutazama show.
Hello 5. Huyu hapa ameanza kwa kusema anaitwa Ali Ibrahim akiwa pande za Mikumi National Park. Anapenda kutuma salamu zake kwa bibi zake wote wa Mpanda pamoja na bibi yake akiwa Mikumi na wazazi wake na mama zake wadogo wote anawapenda sana. Anasema anapenda sana kuangalia ENEWZ. Huyu hapa anaitwa Eliza au Mama B wa Mwanza Mwanza, anasema wanapa hai nyingi sana wana EastAfricaTV, wanasema wanawapenda wote, Suzy na wengine wote. Mwah, thank you. Oh yes, huyu hapa Dodoma Kikombe anasema hello 5 kwa mama yake Deborah na wana wote wa Kikombe Tibwili, kichupa cha Mineta na Avoid Mpanji.